Pole kwa mushkini hiyo ya mitambo. Tukizidi kusonga mbele ni kuwa takriban watoto 1,000 wanaosoma shule kutoka kwa familia maskini katika kaunti ya Isiolo wamenufaika na msaada wa vifaa vya kulalia kwa hisani ya kampuni ya Myspace Foundation. Kwa mujibu wa mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Mwenda Thuranira, hatua hiyo imelenga kuhakikisha wanapata mapumziko ya kutosha wakiwa nyumbani kila usiku ili waweze kupata mandhari bora ya kusoma.
Na leo tuko hapa Isiolo North ambayo tumeungana na Rotary Club na Skull from Canada ambao tuliwalika hapa ndio waweze kupatia watoto wetu wasiojiweza vitu za kulalia, bag, vitu za kusoma, mavitabu. Kila package iko na dhamana ya kama 5000 na tunapatia watoto 1000, kwa hivyo ni kama 5 million. Ukiongeza logistics ile Myspace Properties wamefoot ni another almost 1 million.
Tumejionea wenyewe, hawa ni watoto wa shule, haijachagua tajiri ama maskini, ni watoto maskini from public schools. Narudia tena, more than 1000 children. Godoro ndani hatujajua iko nini, nasikia iko neti, sijui kama iko viatu, iko kila kitu imewekwa ndani. Kwa hivyo leo hata wazazi wao wale walikuwa wanalala chini kwa gunia, leo watafurahika kupata. Letu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuambia viongozi wengine ambaye wanajiita viongozi watambue watoto maskini.
So today what you're witnessing is a very unique project whereby learners aged between the ages of 7 and 11, they are getting sleeping kits, which have mattresses and a few other items. And these kits, they are going with them home. These are not, these are all day scholars. They are not boarding members. So they are going with them home, and they'll ensure that they are able to sleep well at home before they come to school.
Mimi ni mmoja ya wazazi ambaye tumefurahia hii mradi ya kusaidia watoto na tunashukuru Myspace kwa kusaidia watoto wetu, na tungeomba hata wengine waone hii mfano na waendelee kusaidia watoto. Tumefurahia sana kama wazazi wa Isiolo Wabera Ward. Watoto wamefaidika na kwa kupata hizo mattresses, mosquito nets, bags, wamefurahia sana.